Asante sana Mwege William kwa taarifa hiyo. Na kijiji cha Kinare, eneo bunge la Lari, kaunti ya Kiambu, kimegubikwa na huzuni baada ya msichana wa miaka 20 aliyetoweka kutoka nyumbani kwao wiki 2 zilizopita kupatikana akiwa amenajisiwa na kuuliwa katika msitu wa Kinare. Kulingana na mjombake ni kwamba jinsi walivyopata habari kuhusu mwili wa jamaa wao uliopatikana na majeraha ya kubakwa baada ya kutoweka kwa wiki 2. Wakazi wa eneo hilo wamelalamikia msitu huo wa Kinare wakisema kuwa umegeuka kuwa mahali pa kufanyia uhalifu. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi eneo la Lari kwa njia ya simu amesema binti huyo alikuwa na matone ya damu katika sehemu zake za siri huku nguo yake ya ndani ikiwa imetolewa, hiyo ikiwa ni ishara ya kubakwa kabla ya kuuliwa. Mwili wa mwenda zake ulipelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Naivasha.
Sisi tulikuwa na kijana ingine aliuliwa kwa ile boma, aliuliwa. Wakati huu kuna mwingine ambaye ako hospitali na ako kwa ICU Kenyatta juu ya hii kamsitu. Ukitembea hapa ndani utakuta suruali ya wanawake imejaa hapa, nguo za wanawake za ndani. Kwa hivyo hii kamsitu huwa kanatuleteaga shida, na haka kamsitu kanakuwaga na uzito juu ya hiyo mambo ya ukora na kila kitu.
Huyu msichana mimi ni anko yake. Alipotea wiki kama 2 zilizopita. Sasa tukiwa kwa nyumbani, nikapigiwa simu nikaambiwa kuna msichana ambaye amepatikana upande wa Kariko na amefanana na yule msichana wa dada yangu. Juu ndio nimechukua hatua nikakuja nikaona ni yeye, ukweli ni yeye. Na miaka 20 juu alizaliwa mwaka wa 2004 na alitoka tu nyumbani akiwa ametumwa dukani, lakini hakurudi.
Kasirika sana juu tumekuta mtoto ameuliwa hapa na ni vibaya sana. Wanaume wamekosea sana, wanastahili wachukuliwe hatua kali juu ya hii maneno.
Anaonekana alikuwa anajidefend, but huyo mnyama, juu huyo sio mwanaume, huyo ni mnyama, amemtenda kitendo na akaacha kama amemuua.